Leo nataka kuongea kwamba mimi hapa nilitelekezwa na mama yangu na mwaka mmoja alimsusia baba yangu, mpaka hivi sasa simjui mama. Nililelewa na bibi mpaka hivi sasa nipo hapa, nimekuwa kwa ajili ya bibi. Yaani sijui na sina cha kusema kwa sababu mama yangu hata nikimpigia simu, kuna kipindi nilikuwa naongea naye, yaani naongea naye tu kwa sauti, ila nasikia tu sauti lakini kwa sura sijui. Hata anaweza akapita hapa njiani na simjue. Ni kitu ambacho kinaniumiza mpaka hivi sasa, sababu nataka na mimi kuwa na mama kama wenzangu. Nikikaa naenda kwa mama kusalimia, na mimi roho inaniuma sana. Nataka leo kesho nimjue mama yangu.
Na mama yako wewe, kipindi ambacho alikuwa amekuacha wakati angali ukiwa mdogo, kipindi hicho ulikuwa ukilelewa na nani baada ya kuachwa na mama yako mzazi?
Nilikuwa nalelewa na bibi yangu. Bibi ndo alilea mpaka kila kitu alikuwa anajua yeye. Babangu aenda atafuta, amletea bibi, tunakula hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Na hukuwahi kusikia au kupata tetesi zozote zile kuhusu mama yako kwamba pengine labda kuna sehemu alienda ama kuna kitu labda kilishawahi kumtokea ndio maana akashindwa kurudi nyumbani?
Nasikia tu kwa ndugu watu mba wanamjua, hata ndugu zake mpaka hivi sasa mimi siwajui. Ambapo nasikia tu kwa watu tu mtaani, ya mamako bwana alikupo hivi na hivi basi.
Labda pengine labda ushawahi kumuuliza labda baba, pengine baba wa mama hivi ilikuwaje kuwaje mpaka akaondoka, ama pengine labda anaweza kujua pengine ameelekea wapi. Au, baba hajawahi kukusimulia story yote kuhusu mama yako, pengine labda wewe kumdadisi kuhusu swala la mama yako mzazi?
Nishawahi kumdadisi kwamba alikopo ndugu wenyewe ambapo anasema unakaa na mwanaume maskini kama huyo vipi, hebu ondoka, ndo akachukulia uamuzi wa kuondoka.
Ina maana aliondoka kwa sababu ya umaskini wa maisha ya nyumbani kwenu.
Ya, ndo hivyo alisikiza ndugu zake akaondoka, akaamua kuondoka.
Na bibi ambaye alikuwa akikulea ni bibi wa upande wa kwa baba ama ni bibi wa upande wa kwa mama?
Kwa baba.
Upande wa baba. Na baada ya mama kuondoka, ha? Baada ya mama kuondoka, angali wewe ulikuwa mdogo sana. Sipati picha ni jinsi gani ambavyo alikuwa akikulea, kwa sababu mtoto anahitaji maziwa ya mama. Labda pengine labda aliondoka kipindi ambacho umesema una mwaka mmoja, ina maana kwamba ni muda ambao ulikuwa bado unahitaji maziwa ya mama. Lakini baada ya kuondoka, ina maana akawapa changamoto bibi yako pamoja na baba yako mzazi, changamoto ya kuweza kukulea, namna kukulea, pengine labda inawezekana maziwa ambayo alikuwa anakunyonyesha alikuwa sio maziwa ambayo yanahitajika kwa mtoto mchanga kuweza kunywa. Kwa hivyo kwa sasa una umri gani pengine labda?
Mpaka hivi sasa na miaka 19.
Miaka 19. Na vipi ukisikia labda pengine stori za mama, mwenzako anasimulia jinsi mamake anavyompenda, mwingine anaweza kusimulia bwana mamangu hivi moja mbili tatu, unakuwa unajisikiaje kwa wewe ambaye hujaweza kulelewa na mama yako mzazi?
Ni kitu ambacho kinaniuma sana, ambapo hata nikitoa mwenzangu akinihadisia kitu fulani, mama yangu bwana ananipenda, si mama yangu hivi, ni kitu bali chozi linanianguka. Kama mimi hivi leo mamangu akiwepo na mimi akinipenda kama hivyo wanapendwa. Na mimi napenda sana kukaa na mama.
Pengine labda unaendelea na masomo ama pengine labda ulikatisha kuendelea na masomo?
Mpaka hivi sasa nimeishia darasa la 7.
Darasa la 7. Na utarajii tena kuendelea na elimu?
Kama tarajia tena mpaka hivi sasa miaka 19 tena niendelee tena, na kuwa hapa natafuta tu kibarua kazi ya kufanya, nisaidie na mimi nyumbani.
Vipi kwa sasa, kwa umri ambao unao sasa, ushawahi kufanikiwa kuendelea kumtafuta mama yako ama ndo ulishampotezea kabisa kwamba kwa sababu alikuacha basi na wewe ndo unaacha kumtafuta?
Naendelea namtafuta, nikimpata nitamheshimu sababu yeye ndo kanizaa, siwezi kumsusa, ni mama. Ambapo haikopo yeye kama kweli kanisusa, akinitoa hata tumboni kwake, sijui mwenyewe kwa wakati gani anapitia kama mimi wakati mimi naupitia mimi.
Na kwa sasa ni changamoto zipi ambazo unakuwa unazipitia katika maisha yako baada tu kuweza kumaliza darasa la 7?
Changamoto kama hivi natafuta kazi, vibarua nafanya, ndio changamoto ambazo zilikuwepo kwangu. Naona changamoto kwa hivi sasa hamna. Changamoto ambayo ilikuwepo ndio hiyo, nataka Nitafute mama yangu nimpate na mimi nijue kama na mama, kama wenzangu wakikaa kwenye hadisia, bwana naenda kwa mama yangu sehemu fulani, mama ananiita. Marapo nikisikia kwa wenzangu ni kitu mpaka kinaniuma sana, hadi chozi linatokea, chozi linanyanguka, naliaga sana kwa nini mamangu aliondoka.
Pengine labda ulishawahi kuambiwa labda na baba yako jina la mama yako mzazi, pengine alikuwa anaitwa fulani.
Ya, mamangu jina yake nalijua, anaitwa Sikitu.
Pengine labda ushawahi, kwa sababu kwa sasa utandawazi kidogo umeitanua dunia yetu. Labda ushawahi kufikiria labda pengine kumtafuta katika mitandao ya kijamii, huenda labda yupo huku anahusika katika mitandao ya kijamii pia naye anatumia, pengine ni mtumiaji mzuri. Labda ushawahi kujaribu labda kumsearch hilo jina ambalo uliambiwa kwamba ndio jina lake. Ushajaribu labda kumsearch na tuseme tu labda ushawahi kujaribu kumtafuta kwa hiyo njia, pengine labda ungeweza kumpata ama hujawahi kujaribu kwa hiyo njia?
Sijawahi kabisa kumtafuta hata siku moja kwenye hiyo njia, kutumia hiyo njia sijawahi.
Na nyumbani kwa mama yako ambako kwao sasa, kwa bibi yako wewe, kwa bibi yako maana kwa babu yako na bibi yako, kwa mama yako mzazi, upande kwa mama. Pengine labda ulishawahi kufika kwa upande wa wazazi kwa mama?
Kipindi hicho bado yeye yupo, nilikopo ndo hivyo mdogo mwaka mmoja ndo nilienda, nipo mdogo sana mpaka hivi sasa hata ukiniambia sehemu fulani siweza kukumbuka. Nilienda nipo mdogo sana.
Pengine labda ushawahi kumuulizia baba, kwa sababu mara nyingi baba lazima afahamu, kwa sababu huenda labda alishawahi kupeleka kitu mali ama kwenda kujitambulisha nyumbani kwao, pengine labda nyumbani kwao anapafahamu. Vipi, mshawahi kwenda kufika nyumbani kwao, pengine labda kwenda kuongea na ndugu zake, pengine labda huenda wanajua sehemu alipo, labda pengine labda wanakuwa na mawasiliano naye?
Babangu hakuwahi kufika sababu wao walikutana huku huku mjini. Alikopo mamangu alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, kwa hiyo ndo akakutana na baba yangu wakaanzisha maisha. Alikuwa mfanya kazi sehemu fulani wanafanya, ndo akaanzisha maisha. Kwa hiyo anzisha maisha ndo mpaka akaja kunipata mimi. Ndugu zake ndo akasema unazaa na mtu mbana hata maisha hivyo, ndo hivyo kisa changu.
Ana vipi mzee, pengine labda hana namba au mawasiliano, hata kama pengine labda hakufika nyumbani, walikutana kimjini mjini. Inawezekana ni kweli, kwa sababu maisha ya sasa yamebadilika sana, watu wanaanza kukutana kimjini mjini, wakaendelea kuishi, wakachukua maamuzi ya kuishi pamoja. Kuna wengine huwa wanafika mbali na kwenda pia kuona wazazi bwana, kutambulishana, lakini kuna wengine mpaka sasa ninavyoongea wana watoto pia, lakini bado wazazi hawawatambui. Vipi kama pengine labda baba yako yeye sawa hakufika kule, vipi mawasiliano yale mawasiliano ambao pengine labda mke wake alikuwa anaongea naye kupitia yeye, pengine muda mwingine labda sometime usikuta labda alikuwa anaongea na mashemeji, hana namba yoyote ambayo inahusiana na wazazi wa mama yako nyumbani?
Namba kuna kipindi alikuwa nayo, hata mwenyewe nilipata na mamangu, niliongeaga naye kwenye simu, ila baadaye baada ya kumtafuta tena sikumpata, nikaambiwa namba unaipiga haipatikani. Hicho kila siku nikipiga ndo naambiwa hivyo hivyo, namba naipiga haipatikani. Sijajua kwa huko yeye mwenyewe akinipa namba hivyo hivyo, yani kama anaikata fulani, yani sijaelewa kwa ajili gani anafanya hivyo. Kila namba ambayo akinipa kwake haipatikani, mba nikitafuta namba haipatikani.
Kwa hiyo ukipiga simu ile kwenye ile namba inakuwa haipatikani.
Kwa ile namba ambayo nimepewa naambiwa hii ndo namba ya mama yako, ongea naye. Naweza nikapiga akapokea, nikamwambia mama, yani mwenyewe naweza nikaongea naye kwa hivi, hajui mwanangu yupoje. Hata mimi mwenyewe nikiongea naye siwezi kujua yupoje. Naweza hata nikakaa hapa naongea hapa, kumbe mtu yupo pembeni yangu naongea naye, na yeye anaweza asijue au mimi nisijue.
Kumbe ulishawahi kufanikiwa kuweza kuwasiliana na mama yako mzazi?
Ya, lakini baadaye nimeenda ile namba nilikopo nayo, sema ndo hivyo, nikipiga simu sijui aliniblock, namba inatumika, muda mwingine anakuambia namba haipatikani, jaribu tena baadaye basi.
Na pengine labda ushawahi kufuatilia usajili wa hiyo namba, pengine labda kwa sababu kwenye masuala ya usajili mara nyingi huwa unaandika makazi, sehemu unayotoka na kata unayoishi. Pengine labda ushawahi kujaribu kufuatilia usajili wa hiyo namba ili upate kujua mamako mzazi, pengine labda hata kama kwa sasa atakuwa hayuko ile sehemu, lakini alikuwepo pale, inawezekana pengine labda unaweza ukapata data ambazo zinamhusu mamako kwamba alikuwepo hapa, lakini Pengine labda kuna sehemu kaenda ambao taarifa wanaweza wakawa nazo kazipata. Vipi, ushawahi kujaribu pengine labda kufuatilia usajili wa hizo namba ambazo unakuwa unawasiliana na mamako?
Sijawahi kabisa kufuatilia.
Basi mimi ningependa labda ujitahidi sana kufanya hivyo kwa sababu kwa sasa ni utandawazi, kumpata mtu sawa ni ngumu, lakini kuna njia fulani ukizifuata kwa umakini zaidi inakuwa ni rahisi zaidi. Na pia sijajua kwa mzazi anafikiria nini, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anamtupa mtoto. Sijajua yeye alikuwa na akili gani, sijafahamu. Hata kama alikuwa na ugomvi na baba yako mzazi, lakini sio kwamba eti ndo inafika mbali kiasi hicho hadi kuto kuweza kuwasiliana na wewe ama kuto kuja kukuona mtoto wake, inakuwa ni swala kidogo ambalo ni gumu. Kwanza nikupe pole sana kwa mkasa wako ambao kidogo umekuwa ni mzito, afu ni swala ambalo kidogo najua linakuumiza kwa binadamu wa kawaida. Na pia vile vile wazazi, nigomba sana wazazi, kwa sababu wazazi nyinyi ndio nguzo katika maisha. Mtoto pasipo mama bado hajakamilika, mtoto pasipo baba bado hajakamilika. Mtoto anahitaji kuishi na wazazi wote wawili, japo kuna wazazi saizi wanaishi na mtoto mmoja, kuna watoto wanaishi na mzazi mmoja, mama hayupo, baba yupo. Mwingine baba yupo, mama hayupo. Ni ndo kama mfano wa huyu kijana hapa ambaye tunaendelea kuhojiana hapa, kitu ambacho kimemfikia katika maisha yake. Yeye ameweza kuelewa na baba yake na bibi yake mzaa mama, lakini naweza nikasema pia baba yake, kwa sababu baba yake ndiye aliyekuwa akimhudumia, lakini muda mwingi yeye alikuwa anashindwa na alikuwa anashinda na bibi yake. Vipi bibi yako kwa sasa? Kwa sasa bibi yako yupo nyumbani ama hayupo?
Mpaka bado yupo nyumbani.
Bado yupo nyumbani. Vipi unamchukuliaje bibi yako kwa malezi aliyokulea? Kwa sababu najua muda mwingi ulikuwa ukishinda na bibi yako kuliko baba yako. Vipi ukimwona bibi yako unajisikiaje? Unajisikiaje? Hali gani ambayo unakuwa unaipata katika mwili wako?
Kwanza najisikia faraja, maanake yeye sasa hivi ndo namuona kama mama, yeye naona ndo kila kitu kwangu mpaka hivi sasa.
Na pia una kipi cha kuweza kumshukuru bibi yako mpaka hapo alipofikia? Kwa sababu ameanza na wewe mbali kidogo tangu mwaka mmoja mpaka sasa una miaka 19, ni parefu kidogo. Vipi unatarajia kumshukuru vipi bibi yako kwa jinsi alivyokulea vizuri mpaka sasa umekuwa pasipo kuwa na usumbufu wowote?
Kikubwa namshukuru sana mpaka hivi sasa kanifikisha hapa, yeye ndo kanilea na tusije kumtupa kwa chochote, kwa shida na raha. Na mimi hivi sasa ndo wakati wangu na yeye mimi kumlea, maana bibi yangu sasa hivi kwa umri anaenda kuzeeka.